CCM, CCM,
Chama cha Mapinduzi, CCM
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 Watu wote wanajua,
CCM
kina mama wanajua.
Sekta ya kilimo. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yako wazi. Mheshimiwa Rais amesema na alitoa hotuba yake ndani ya Bunge na ni maelekezo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwamba tunatarajia uchumi wa nchi yetu ukue kwa angalau asilimia 8 kwa mwaka. Haya ndiyo maelekezo ya Rais. Lakini ili uchumi uweze kukua kwa asilimia 8 lazima uwe uchumi ambao ni inclusive, uweze kuhusisha watu wengi, na asilimia 60 mpaka 70 ya watu wetu wako kwenye sekta ya kilimo. Na sisi kama wizara na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda tu just kwa sababu niko hapa nikwambie, nadhani mtapata maelekezo. Sisi tumekubaliana ndani ya wizara tutafanya kazi very close na local government. Kwa nini tunataka kufanya kazi na mikoa? Tunafanya kazi na mikoa kwa sababu huko ndiko waliko watu. Kwa hiyo kama tunataka matokeo ni lazima tushirikishe serikali za kwa ngazi ya wilaya na ngazi za mikoa na halmashauri zetu ili tuweze kufikia malengo. Malengo tuliojiwekea, tunataka sekta ya kilimo ifike angalau wastani wa growth ya asilimia 10 kwa mwaka. Hiyo ndio ili tuweze kupata hayo matokeo makubwa tunayotaka. Tunatarajia tuone export value iweze kufika angalau at least katika kipindi cha miaka 5 hii ijayo kutoka dola bilioni 1 mpaka angalau bilioni 5. Sasa ili tuweze kufikia namna hiyo, irrigation lazima tufike angalau wastani wa eneo la umwagiliaji jipya ambalo target tuliowapa watu wa commission irrigation ni kuingiza katika mfumo wa umwagiliaji ekari milioni 1 mpya. Na modo zetu za irrigation na gharama za miradi ya umwagiliaji tunabadilisha. Wewe mwenyewe ni mzoefu na nyinyi wengi wenu hapa ni wazoefu. Unakuta kwamba gharama ya mradi wa umwagiliaji unaletewa tu budget ya feasibility study bilioni 5. Yaani hapo hamjachimba hata mtaro. Lakini na wananchi wanalima pale. Mfano unaambiwa feasibility study kwenye mradi wa Mto Manonga ambapo wako wananzengo pale wanalima kila siku, bilioni zaidi ya 10 na kitu. Yaani hamjatengeneza hata mradi chochote. Kwa hiyo tunaelekea kwenye modo ya force account kwenye miradi ya umwagiliaji, na hii tutawashirikisheni sana katika ngazi za wilaya huko tunapokwenda. Na mimi nikuhakikishie tu kwa niaba ya wizara, Tabora ni moja ya mikoa strategic kwa maana ya kuhakikisha kwamba zao la tumbaku ni focus yetu na tutalilea sana kuhakikisha tunarudi kule tulikokuwa. Mkoa huu ulikuwa unazalisha zaidi ya metric tons 60,000 huko nyuma, sasa hivi unazalisha tani 30,000 na kitu kwa makisio mapya ya mwaka huu, ingawa yameongezeka, lakini ni focus yetu kuhakikisha kwamba block farming system inafanyika, na kama ulivyosema kwamba mmeshaanza. Kwa hiyo tutakapokuwa kwenye kikao cha mchana tutaongea kwa kina kuhusu hili. Hili la udhibiti na wizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi, nataka niwaambie niko ushirika ni hiari, lakini inapokuwa mali ya umma, inapokuwa wananchi wanaungana, that becomes a public property, ni mali ya umma kwa maana ya mfumo mwingine wa umma, kwa sababu zile ni nguvu za watu wameungana, ni swala la hiari, na sisi tunataka kujenga ushirika kuwa hiari, lakini ushirika lazima tuhakikishe haturuhusu ubadhirifu na wizi unafanyika katika vyama vya ushirika, na watu wote watakaofanya hivi zichukuliwe hatua ambazo zitakuwa ni hatua zitakazofanya kwamba kuonyesha kwamba hili ni jambo serious and we mean business. Mfano kama lile tukio la Urambo, na nakumbuka tuliongea, ni kitu cha muujiza. Mna godown mifuko zaidi ya 400 inapotea na gunia za kufungia tumbaku na zile duty twine, sawa, kamba za kufungia tumbaku, halafu unaambiwa tu simple eti imepotea, yani zimo godown, halafu zinafanya nini?
Zinapotea, yani zinapotea, godown halijavunjwa, na ile sio kama maiki hii kwamba unaweza ukabeba ukatia mfukoni, ni mifuko zaidi ya 400. Kwa hiyo mimi nawapongezeni for recovery effort mliofanya, na mimi ni muumini wa model tulioitumia katika mikoa ya korosho. Mwaka jana Mheshimiwa Rais alifanya ziara mikoa ya Lindi na Mtwara. Sikosei, ilikuwa ni mwaka juzi. Tulivyoenda kule, na mimi nilikuwepo kwenye ile ziara, tukakuta fedha zimeibiwa za ufuta, fedha zimeibiwa za korosho. Na hawa watu wanaofanya hii cartel unakuta kwamba akiiba anajua atapelekwa mahakamani, atapelekwa polisi, polisi atakaa naye 24 hours au 48 hours, atampeleka mahakamani, atafanya mipango, atapata bail. Kisha wapigeni milioni 200, 300, 400, anapata bail. Kwa hiyo mimi hii approach ya kamata weka ndani tumia TAKUKURU for recovery is the best approach, na imeonyesha mafanikio kote. Lazima tu recover mali za umma. Na leo kwenye mkutano tutaenda, ukiangalia vyama vyetu hivi vya ushirika, gharama ya mikopo kwenye sekta ni very expensive. Sasa kwa kuwa gharama kwenye mikopo ni mikopo wanayochukua benki ni ghali, tumebadilisha model kwenye pamba kwamba hawaendi kukopa hard cash, watatangaza mahitaji, tutaenda kwenye LC model, na tumewaambia wanaushirika ni marufuku, na banks hizi tumeshaziambia kuanzia msimu ujao mfumo wa kukopesha sekta ya tumbaku utabadilika. Badala ya kuchukua hard cash, sasa hivi wanakopa against dollar kwa 7%, ambao ukiconvert kwenye shilingi mkopo ule gharama yake ni karibu 20%. Sasa mikopo ya namna hii hatuwezi kuiruhusu kuendelea kuwa kwenye sekta ya kilimo. Tutabadili model ya financing ya sekta ya kilimo, na tumeshafanya pilot ya kwanza kwenye pamba mwaka jana, tumeona mafanikio yake. Mkopo ulikwenda gharama kwa wakulima ilienda asilimia hizi 2 tu, na ndiyo model tutakayokwenda nayo kwenye tumbaku. Tumbaku mkulima anahitaji nini? Anahitaji pembejeo, anahitaji gunia, anahitaji cotton twine, anahitaji yani vile vifungashio na mahitaji yake. Hivi ndivyo vitu anavyovihitaji mkulima. Badala ya chama cha ushirika kwenda benki kukopa hard cash against this, watatangaza tenda, supplier atabid, akishinda atafunguliwa letter of credit. Akifunguliwa letter of credit, mwisho wa msimu mkulima akiuza, ile fedha ndio itakuwa accumulated, itarudi ku clear ile letter of credit. Wanajikuta kwamba wamelipa riba ya asilimia ngapi? 2. Kwa hiyo hii ndio model tunayo kwenda. Lakini tumewaambia na mrajisi tumemwelekeza kwamba mfumo wa vyama vya ushirika kukopa kwa kutumia makisio, alafu wanachukua zile hela za uendeshaji na zenyewe wanaenda kukopa benki. Wakikopa benki, mzigo wa interest unahamia kwa mkulima siku ya mwisho. Kwa hiyo tumewaambia banks kwamba lazima tuta revive hii mifumo ya financing, na hivi karibuni Mheshimiwa Waziri ataunda tu kamati ndogo itakayokushughulikia masuala ya financing ya sekta ya kilimo. Kwa hiyo tutaziangalia hizi model zote za kilimo. Na hii ni off record.
Kwa maneno yako ya busara na hekima ya kibobezi katika sekta yako uliyokabidhiwa, kimsingi sisi kama viongozi wa mkoa tunajisikia heshima kubwa sana kuwepo wewe pale wizarani, lakini pia kwa kazi kubwa unazoendelea kuzifanya. Endelea kuchapa kazi, tunaendelea sisi kukuombea ili uendelee kuwa successful. Lakini kwa maelekezo uliotupatia na lakini pia na ushauri uliotupatia, nikuhakikishie sisi kama mkoa ni wasikivu sana, lakini pia tunajitahidi sana kusimamia nidhamu na uadilifu katika utendaji wetu, ambao kimsingi hizo unazipata katika kusimamia sheria, taratibu na kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa hiyo tukuhakikishie sisi hatutakuangusha upande wetu kama mkoa, tutasimamia sana haya masuala ya ubadhirifu. Kimsingi tunawahurumia sana wakulima kwa sababu ni maskini.
Na tunaendelea kuwamaskinisha kwa sababu ya hizi syndicate zinazojitokea katika wadau. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tuna pressurize wahakikishe kwamba wanawatendea haki wakulima ili angalau wapate tija katika jasho lao. Lakini kwa masuala mengine tunajikita sana katika kuwa wabunifu, na nikuhakikishie tumejipanga kweli kwenye korosho na kwenye embe na kwenye mazao mengine ambayo tutaendelea kuyafanyia tafiti, na tunashukuru kwamba sasa Tumbi utaendelea kuiboresha mkoa hili. Tutaendelea pia kutumia tafiti katika kilimo kuona ni maeneo gani mengine tunaweza kuleta ubunifu wa mazao, kuona kwamba tunakuwa na mazao mbadala ambayo yatafanya uchumi endelevu kwa wakulima wetu. Na kimsingi sisi tunafanya kazi kama timu, na hilo tumekwisha kukubaliana kwamba katika masuala yenye tija na ambayo yanaweza kusaidia kuleta mapinduzi tunafanya kazi kama timu. Na nashukuru sana viongozi wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti na katibu tena yuko hapa, kwa kweli wako karibu sana na sisi katika changamoto, katika mawazo, hata katika vikao wanakuwepo kuona kwamba kwa kweli tunaenda pamoja kama timu. Na kwa mantikio sasa, hizi programu zote tulizojiwekea na ambazo unatushauri tutahakikisha tumezisimamia kweli kweli, ili tujenge heshima ya mkoa. Mkoa wetu ni mkubwa, una historia kubwa na taifa la Tanzania. Kwa hiyo tusingependa tutoe taswira yote ile ambayo ni mbaya kwa Watanzania ambao wanatuamini sana kama mkoa, wanakuamini wewe Mheshimiwa Bashe. Kwa hiyo sisi tutachapa kazi tu, hamna jinsi. Na swala la nane nane, yuko kiongozi wa kamati ya maandalizi ya nane nane yuko pale, anafahamu kila kitu, na naomba sana utaambatana na mheshimiwa pale ambapo utahitaji kutoa ufafanuzi, uendelee kumfafanulia wapi tupo, changamoto ziko wapi, ili aweze kutusaidia zaidi. Kwa hiyo sisi Mheshimiwa Waziri tupo kikazi zaidi, tunajua na upo kikazi zaidi. Kwa hiyo naamini kwa pamoja hakuna kitu kitaharibika. Tumeyapokea maelekezo yako, tutayafanyia kazi. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Bashe. Asante sana.
CCM, CCM.